Bwana asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kusema, nafikiri hawa wangwana wameongeleshwa. Yangu itakuwa ni machache. Na najua nafikiri wamesikiza. Kutokea ule wa kwanza, speaker wa kwanza mpaka sasa nafikiri kila mtu amesikiza. Na aliye na masikio ambiwe sikia. So mine is just short and brief. Kwanza nachukua nafasi hii kushukuru mzee mwenye boma hii, rafiki yangu. Huyo mzee Mr. Kirui, rafiki yangu sana. Asante sana, sikuwa najua nitakuja hapa leo. Na pia nataka kushukuru Bagule. Huyo Bagule tulitairi naye. Na pia watoto wametuunganisha. Si upigie Bagule makofi. Sikujua nitakuja kwa Bagule. Bagule tumepoteleana kwa muda mrefu. Tulitairi naye, alafu tena watoto wameshikana wametairi. So hiyo tunaita achievement. Pia nataka kushukuru Betty. Betty, simama tu kwa heshima ile yangu. Huyu mama huyu. Wakati kijana aliniambia nataka kutairi, kitu ya kwanza nilitafuta Betty. Nikaambia Betty, niko na kijana ambaye anatairi, nataka unisaidie. Na wacha nikwambie huyu mama ameng'ang'ana. Hakuna siku nimepigia Betty simu. Wakati nilimpatia mtoto nilijua atamaliza hiyo mambo yote. Na ameng'ang'ana. Ananiambia four wheel, mtoto ni wangu, wacha nimsaidie, tutasaidiana mpaka mtoto atoke. Na hata kama kuna kitu nilipea Betty, mimi naona hiyo si hakuna kitu nilimpatia, kwa sababu mimi naingiaga ile hoteli 5 star, na 5 star you pay even 20,000 per day.
Kabisa kabisa.
So Betty kuchukua mtoto si ati kuna kitu hata tumesema tumefanya, ni ile tu heshima ile tuko naye. Na kwa wale ambao wametoka, nyinyi vijana, nafikiri mumesikia. Kitu ya kwanza imesemekana mambo na masomo. Na mimi nasemaga masomo kwanza. Sababu hata mimi nilimaliza class 8 na nikakaa karibu 12 years nje na nikarudi nikajisomesha, nikaingia form 1, form 2, form 3, form 4 kama anajisomesha mimi. Mimi high school hakuna mzazi alinilipia, mimi nilijilipia kwa sababu nilirudi baadaye nikaona masomo ni ya muhimu sana. Na nakumbuka siku moja huyu kijana wangu Cheru alikuwa shule, mimi nasoma na yeye yuko shule. Ikifika saa 9 najua najiuliza atakula nini, na mimi niko na shule na najisomesha, na ni high school na ni private. So it's a challenge nikisikia mtoto anaacha shule ati hataki shule, ati kwa sababu sijui hataki tu shule, na mzazi anang'ang'ana. Kwa saa hii kuna basari, vile baba amesema pale kuna basari. Na mimi niko katika basari committee ya Ben Kirui katika ofisi yake. So itakuwa ni makosa sana ninapeana basari alafu mtoto wangu hapati basari ati kwa sababu ameacha shule. Si ni aibu sana? Si ni aibu sana? So ninawahimiza tu wale mmetoka. Hapana, hizi aibu ndogo ndogo hatutaki. Kama ni shule we soma. Kama ni basari, najua wale wanaingia form 1 au mtu apata basari kwa sahi. Lakini baadaye ukishaingia form 1 tu tutawapatia basari. Niko katika hiyo kamiti ya basari Barut Ward, eh? Na pia niko katika ofisi ya Mheshimiwa Rama. Hata nishinda kuwaombea basari hawa watoto wote ambao mmetoka, pengine huyu wa Nairobi huyu. Unajua huyu wa Nairobi alikuja akiwa ajenda, lakini sasa tuna export mtu ambaye ni mwanaume, si ndio? Si at least tumejenga Nairobi. Imagine anakuja akiwa kijana na sasa anaenda akiwa mwanaume, si ni sawa? Si ni achievement? Hata Sakaja tutamtafuta tumwambie tumekuletea mtu wa nguvu. So naomba tu muendelee na masomo, msome kwa bidii na muhakikishe mko na warafiki wazuri. Kwa sababu kuwa na rafiki mbaya atakupoteza tu. Mambo sijui tuende cyber, tukule kube, tufanye nini, haitawasaidia. Hapa tu next hapa ni headquarter ya Nakuru West. Polisi inaandikwa hapa, jeshi inaandikwa hapa, KWS inaandikwa hapa, hizo forces yote inaandikwa hapa. Na tukiwa na watoto wetu, hatutakubali watoto wengine watoke nje wachukuliwe na nyinyi mko kama mmaliza form 4. Si inawezekana? Si kama ni polisi mtapata polisi mkuu hapa. Na sisi kazi yetu ni kuwasukuma tu. Tuwasukume tu nyinyi muweze kupata kibarua ili muweze kusaidia kesho kutwa. Na ninawahimiza tu, walimu wamesema kuna walimu wa Tumaini hapa, walimu wa Tumaini, tuko na watoto ambao wataingia Tumaini. Kama wangu yuko Tumaini anaingia form 2, ndio huyu mwalimu niangalie sana. Akinisumbua mimi nitakuja tu nikutafute. Na akinishinda pia nitaenda kwa serikali, kwa sababu serikali si iko open. Kutairi si kusema ati utaacha shule, hapana. Serikali itakuangalia, itakumulika tu. Hiyo tu ni rite of passage, eh? Ni kama ile gari ya moshi inapita tu kwa stage ikibeba watu.
Na kuna kitu nataka niwaambie. Heshima ni kitu ya maana sana. Mzazi yule amekulea, heshimu yeye. Usiwahi dharau mzazi. Na kwa sasa mko na wazazi wengi sana na tunawaangalia tu. Na itakuwa ni aibu sana nisikie ati mtoto wa fulani alitahiri na wa fulani hawaendi shule. Si nzuri. Nyinyi endeni shule hata kama ni mchango. Si tunataka mchango hata watoto ambao hatuwajui. Tunaitwa, unaambiwa four wheel mheshimiwa kuja, kuna mtoto anaenda harambee, anataka harambee, anataka milioni 1, anataka 300,000 aende shule. Anaenda university. Na tunaenda tunatoa hata kama ni 200, 500. Lakini kwa nini si watoto wetu msitupe mfano mzuri? Nataka tukikuja harambee, tunagonga harambee, tunajua ni mtoto we. Tukienda kwa Arama pale, tunaombea basari. Sababu mheshimiwa pia anapeana basari. Na pia governor pia anapeana basari. So nyinyi tunawahimiza muweze kusoma na mtie bidii zaidi ya hapo. Na kwa wananchi hapa, unajua four wheel alisimama 2022 mwaka jana. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa si kuwa rahisi, hata wakati mwaka iliisha nilifurahi. Nikamwambia Mungu waache hiyo mwaka hii. Lakini si four wheel bado haiko tu hapa. Si next time hata mtaona four wheel naye mkumbuke yeye, si ndio? Sababu niko na kama miaka 4 sasa. Nimeambia Ben Kirui afanye kazi, nitamsaidia rafiki yangu. Alafu hiyo siku nyingine tunasema miaka 5 unaenda mwingine anako.
Anakuja.
Unajua mkinipea nafasi mimi ndio naelewa. Ninajua uzuri ya basari. Ninajua uzuri ya maendeleo katika ward yetu ya Barut. Na najua kwa nini, najua hawa watoto wanataka kazi. Kuna siku polisi ilikuwa inaandikwa hapa. Na wakati nilifika hapo waliambiwa wakimbie. Wakakimbia, wakati wanakuja kuchukua, kuna kijana alikuwa namba 2 na hakuwa kwa hii ward. Kumbe alikuwa ameambiwa mtu polisi inaandikwa ha? So wakati alikuja akakimbia na alikuwa amefanya vizuri sana, lakini wakati aliambiwa toa document yako, ikaonekana huyu kijana si wa hapa. So ule namba, alikuwa namba 2, waka replace namba 3 ambaye ni mtoto wa hapa. Unasikia hiyo maneno? So tunataka hata nyinyi wakati hizo forces ama nini inaandikwa, we apply. Ukiapply tu tuambie nimefanya application mahali fulani na naongoja matokeo. Kuna zile ambazo zinasukumwa na kuna zile ambazo unachukuliwa tu kwa uwanja. Sio kesho usema ati hiyo polisi inaandikwa, watu wanaandika watu yao. Hapana, wewe tia bidii. Polisi ikiandikwa wewe apply. Kama ni kukimbia, juzi si nimeona mnaweza kimbia. Wewe kuja kimbia. Ung'ang'ane. Ukiwahi nafasi hiyo, na sisi tutahakikisha hiyo nafasi ambayo umepata unapewa ili uweze kuingia katika hizo forces. Na nashukuru sana. Naona mje to let down. Naona mtatupeleka mahali. So tunawapenda. Hakuna mzazi anadharau mtoto wake. Hata four wheel anapenda yake. Hata mimi naambiaga Cheru, Cheru unajua saa nyingine ananisaidia, saa nyingine anasema baba wacha nikuinue kidogo. Na nategemea wewe my friend. Najua kesho utanisaidia. Na ukae ukijua kuna watoto wadogo pia. Bado tunaendelea kuzaa, hatujaacha kuzaa sababu bado tunaendelea kuzaa pia. So ukijikua ni mkubwa, unishike mkono na ushike wenza. Unajua saa hii si, nyinyi ndio kusema, si ndio? Si kuna huyu wa form 4 huyu ndugu yangu, hata wakati alikuwa huko akaniambia ingena wanao wale maongeni kule kijana baba kuleta. Nikaona mazaa amemea ndevu bwana. Hata siku hiyo nilikuwa nimenyoa, lakini naona kijana ako na ndevu. Lakini sasa nikajaribu kuangalia nikaona ndevu zake haina white kama ya four wheel. So nikaona ni kijana mdogo, lakini ameni encourage mambo mingi sana. Na I know that kijana soma kwa bidii. Nasikia anaingia form 4. Kwa wale wanaingia form 1 kama wa BT aliperform vizuri. Kuna Wing to Fly, apply for that. Na pia kuna bursary. Kama akishaingia tu utasaidia yeye na bursary. Na kuna mwenye yuko shule hapa kweli? Mambo ya kware, si umeambiwa wachana na hiyo? Kware ni kuisha inaisha. Na utaenda kware siku 2 tu, siku 3. Unasikia mwenye shamba amesema nimeuza shamba. Sasa sijui utaenda kwa nani. Lakini rudi kwa masomo, soma kwa bidii. Na najua Mwenyezi Mungu atawasaidia. Na mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Kama last year ulikuwa unasumbua, hapana sumbua mwaka hii. Mwaka hii at least mzazi, hata msaidia mzazi. Hata hiyo mzazi akwambia leta sahani, pengine ameumia mguu, si utampelekea? Si ati kwa sababu umetahiri utaleta sahani. Kwa sababu hiyo sahani si anakuwekea ugali uende kule. So usisema ati mzazi amesema niliambiwa siwezi leta sahani. Za mzazi kama hayuko huwezi pika. Si unapika? So wewe saidia mzazi na utakula, kwa sababu hata ugali si utapika na utakula. So nawatakia mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kusaidiana, mwaka wa heshima, mwaka wa kusoma na mwaka wa kusonga mbele.
Na sisi kama viongozi, vile Saimo amesema, kiongozi yuko hapa, mi napenda area hii. Hata nikikuja nilikuwa nasema Kapkures ni, unaona hiyo barabara ni Kapkures, ukirudi hapa ni Barut. So tuko Barut, hizi kura zote ni za four wheel, si ndio? So 2027 mtasaidia four wheel kwa hiyo maneno, na four wheel pia atajua vile watasaidia. So I wish you the best guys, vile sherehe inaendelea Sunday nawalika pia Barut hapo center, tukuje tukae tu. Unajua mimi nasema utajiri wa roho si utajiri ya kuonyesha. Mimi niko na utajiri ya roho. Kuna vitu naweza kusaidia yenye uwezi, utasema kumbe kama si four wheel angenisaidia. So I wish you the best guys. Hiyo mambo ya kuber bangi sijui ilikuwa namna gani, hiyo mambo achana naye. Mzazi akikwambia kitu, heshimu mzazi tu. Biblia inasema heshimu baba na mama uishi miaka mingi. Heshimu mzazi, mzazi akikutuma enda, mletee kenye anataka. Unajua mzazi anafurahi akiona mtoto anamsaidia, si ndio? Hata mi four wheel, mi nafurahi sana nikiona kijana wangu ananisaidia, hata roho yangu inafurahi. Sababu si kuzaa nihangaishe, si ndio? Nizaa unisaidie, nisaidie na mimi nifurahi. Ile miaka niko kwa hii dunia nikae kama nina furaha. Mzazi anaona mtoto akiona amesonga mbele, mzazi anafurahi. Msiingie kwa hiyo genki mbaya. Na kama kuna shida na unaogopa kuambia mama, tafuta four wheel. Wewe niambie tu, ambia mama leo amenipeleka hivi, mama ananisumbua, mama anafanya hivi, mimi nitamuongelesha. Nakuja niongeleshe mzazi, niambie hapana, mtoto anasema hivi, tutafanya namna gani? Si namna hiyo vijana, iko maneno mingi. Jamaa wa Nairobi. Nairobi, tutakuja Nairobi. Sasa Bagule, nitakuja Nairobi. Nitakuja Nairobi sasa. Nakuja nikija sasa Nairobi sinakuja nalala home, si ndio? Kwa sababu mara mingi nakuja city. So nikikuja Nairobi, shule ikifungwa tunapanga kama watatu wanaenda Nairobi wanasalimia huyu jamaa, si ndio? Na yeye shule ikifungwa si anakuja huku chini. Si amepata warafiki wazuri? Sawa sawa Cheru. Iko maneno? Kama iko maneno si utaniambia tu baadaye. Sasa tumefanya kazi ya maana sana. Sawa sawa.